Unihakikishie eneo lipo, kwa sababu kesho nataka ni usaini mkataba sasa. Mkataba tuanze ujenzi. Yaani haya mambo hayana, hakuna cha kulala, hakuna kulala, si ndio? Hela ipo, Mheshimiwa Rais katoa kwa ajili yenu, na hela ninayo mimi, ardhi mnayo ninyi. Kuna kitu gani cha kusubiria sasa? Nachotaka ni kuona vitu vinaendelea, si ndio? Kwa hiyo mkinihakikishia kwamba ardhi ipo, kesho mimi na saini mkataba, baada ya muda mfupi wataalamu wako hapa wanaanza kazi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kubwa ni hilo. Sawa? Yeah. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewapatia, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amewapatia zawadi ninyi watu wa Kongwa. Kwa hiyo tunaomba kikubwa tushirikiane kati ya ninyi na sisi. Kwa maana sisi Wizara ya Kilimo tushirikiane kwa karibu na ninyi wananchi wa Mtanana, ili sasa huu mradi utakaoanzisha uwe ni mradi endelevu. Tutakapokuwa tumeanza sasa kutoa mafunzo na ninyi mmejielimisha na namna gani ya kuhifadhi, iwe vitu ni endelevu. Mjifunze, mwelewe na ninyi baadaye muwe walimu. Siku ya siku sasa tujikute Tanzania nzima sasa tunaepukana na masuala ya nini? Ya sumukuvu, na wananchi wetu wanaishi kwa amani na utulivu, na zaidi tutakuwa tumejali afya zao. Sio ndio ndugu zangu?
Mimi nichukue tena nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli kwa wilaya ya Kongwa tunasema ni upendeleo mkubwa sana. Yaani ukiacha mradi huu tu ambao una billions of money, kuna miradi mingine inaendelea kila maeneo. Kwa kweli kuna upendeleo mkubwa sana kwetu sisi watu wa Kongwa. Na kwa kweli tuahidi watu wa Kongwa na nyinyi mko viongozi wenzangu hapa, tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Tusimwangushe Mheshimiwa Rais kwa maana ipi? Kwa maana kwamba tutekeleze mradi huu kwa ufanisi mkubwa, lakini pia tuhakikishe kwamba kura zake zinafurika. Kwa maana ya mwaka huu ni wa uchaguzi. Kwa hiyo tuahidi kwamba sisi watu wa Kongwa hatutamwangusha. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kuwa bado una ratiba nyingine, mimi naomba nikukaribishe sana uwezo walau kuona mandhari ya eneo, ili basi kesho unaposaini mkataba basi unakuwa umejiridhisha kwamba eneo lipo na lina ukubwa huu ambao umekusudiwa.
Naamini mkurugenzi, hizi changamoto zetu za kwetu, wewe mkurugenzi hana shida kukabidhi. Nadhani na barua ile nilionago ulishaiandikaga kwamba sasa tuko tayari, tuna eneo. Kwa hiyo hilo katibu mkuu, wala ni kutoe mashaka, nyinyi ni kufanya mipango tu ya kuweza kuanza ujenzi pale inapowezekana, lakini swala la nini formalities ambazo naamini mkurugenzi Dr. pale atatimiza ili ziweze kufanyika. Overall, karibuni sana Kongwa. Naamini hii haitakuwa mwanzo.